Ni watoe wa Tanzania, msiwe na hofu ya namna hiyo. Hofu zinajengwa na watu maadui kwa makusudi yao.
Kulingana na kauli ya Rais, hali imeanza kubadilika na Watanzania wengi sasa hivi washatoa hofu, kama sio kama zamani gonjwa lilivyoingia. Kwa wengi sana gonjwa lilivyokuwa linaingia, tulikuwa na hofu sana, lakini baada ya mheshimiwa kusema jamani, toeni hofu, fanyeni kazi, yani ni kikubwa zaidi jilindeni, jinsi wataalamu wa afya wanavyotoa tahadhari, na sisi tunachukua tahadhari hiyo hiyo, tunajilinda vizuri zaidi.
Kwa asilimia kadhaa mimi naweza nikasema hofu imepungua, yaani kutokana sasa hivi kuna taarifa tunazopewa kama ni wagonjwa, yaani ilikuwa ni asilimia kubwa, ila asilimia sasa hivi chache yani ni kama wamepungua, yani wamepona. Yeah. Naweza nikasema kwangu mimi hofu imepungua.
Katika maisha lazima uwe na hofu. Kikubwa zaidi ni jinsi gani ambavyo maisha yanakuwa magumu. Siku hizi hata pesa imepungua pia. Watu wamekimbia mtaani hawaonekani. Basi hivyo tu, maisha ndo hayo tulionayo mpaka sasa hivi, na sijui kama itabadilika lini.